Bwana, mambo vipi mtu wangu wa nguvu, jina langu naitwa German the Lioness Voice na hii ni German TV. Bwana, nimeona nisikie kimya, niwape vitu ambavyo ni vya moto moto, ni kuhusiana na story ya Baba Levo pamoja na H Baba. Ikumbuke kwamba Baba Levo na H Baba hawa ni watu ambao mwanzoni walikuwa hawapatani kutokana kwamba H Baba alikuwa kwenye Konde Gang, alafu Baba Levo alikuwa Wasafi Classic Group. Umeona, kwa hiyo hawa wawili walikuwa wakirushana maneno ili kila mtu amkinge bosi wake au amvimbishe bosi wake kwenye tasnia au vitu mbalimbali. Lakini hivi karibuni bwana H Baba na akaamua kutoka kwenda WCB, yani akaachana na Konde Gang kwenda WCB, lakini huku akisema kwamba kuna vitu ambavyo Harmonize aliahidi kuweza kumtimizia lakini hakumtimizia kutokana kwamba ukikumbuka kuna ile nyimbo ya Attitude ambayo H Baba aliweza kufanya na Awilo pamoja na Harmonize, na kutoka kwenye maneno au nikinukuu maneno ya H Baba alisema kwamba Harmonize pesa ambayo aliweza kuipata kwenye ile video basi nusu aliweza kumlipa Awilo kutokana yeye ni msanii ambaye ametoka nje na ameweza kualikwa, kwa hiyo asingeweza kufanya video au kufanya
Si H Baba sio mdogo. Ni kaka yangu, ni mdogo wangu kwa sababu namzidi pesa. Amekuwa lakini ni kaka yangu. Baba, dhibiti mbwarana zisimsogelee nani? Kwa tajiri. Na tegemeni new song Baba Levo na H Baba tunachapa vile vile ozro muzungu pampa pahoza za muzungu gang tahoza na muzungu genge. Yala yala ya habibi yala. Assalamu alaikum wa Tanzania. Naitwa babake na Levo, mtu pekee ambaye sikusoma elimu yoyote, lakini elimu ya kuzaliwa unaijua vizuri. Ni Wambwamwe.
Bwana, kama ulivyoweza kusikia maneno ya Baba Levo kuhusiana na kuja na nyimbo ya Lete Mzungu DDD. Kama umeweza kusikia kwa makini, hii ni moja kati ya mabiti ya mapiano. Baba Levo ni mtu ambaye anapenda sana mapiano, lakini uchizi wake na maneno yake ndo anafanya nyimbo zake zinaenda mbele. Mimi nikasema kwa nini nikae kimya, yani kwa nini nisiwape vitu ambavyo vinajili sasa hivi? Kwa hiyo bwana H Baba pamoja na Baba Levo, zile uadui adui au vuta kamba vuta kamba bwana zimeweza kuisha, na wakakaa chini wakadiscuss na kusema embu hapa bwana tuweke jambo. Lakini kama umeweza kusikia bwana Baba Levo anamuita H Baba kaka, yani amempa heshima ya kumuita kaka kutokana kwamba H Baba ni mkubwa kwa Baba Levo, lakini Baba Levo anakuambia H Baba ni kaka yangu lakini nimemzidi pesa, na ukiangalia ni kweli kidogo lakini sio sana. Bwana, hizi ndio vitu ambavyo vinaendelea kutrend. Mimi nikwambie tu endelea kufuatilia, kusubscribe, kulike na kushare. Na chingine ni kwamba bwana Baba Levo aliwahi kutambulishwa kuwa ambassador wa Wasafi Bet, lakini sasa hivi bwana H Baba pia ameweza kupata huo mwanya wa kuweza kuwa ambassador wa Wasafi Bet, na hii ni kupitia Diamond amefanya mkutano na waandishi wa habari na kumtambulisha rasmi kwamba H Baba yeye ni ambassador wa Wasafi Bet, na wanatarajia kuwa na tour au tunasema bonanza ya Wasafi Bet Soka ambayo hii inawahusisha vijana mbalimbali ili waweze kujikimu kimaisha. Kuna mashindano, kuna mziki, lakini hii inakuwa ni free, yani bure bila tatizo. Mimi nikwambie tu ni machache ambayo nimeweza kuwa nayo siku ya leo. Wewe tusubiri tu amapiano ya Baba Levo pamoja na H Baba Baba Baba, mtu mwenye sauti yake ambayo haishi viwango, siku zote ipo. Jamani, sio poa. Hivi ni vitu ambavyo vinajiri, story zote na kila kitu utazipata hapa hapa German TV. Mimi nikwambie wewe tu share, like, comment. Ya nini upitwe? Ya nini upitwe na story za kibabe, story za masuperstar wote, nikizungumzia story za Wema Sepetu, story za Diamond na Zuchu, story za Baba Levo H Baba, story za Mwijaku, story zote ambazo nazijua wewe, kina Irene Paul, Irene Uwoya, Aristote, vitu vingi ambavyo vina trend iwe ndani na nje ya Tanzania. Mimi kazi yangu ni Moja kukusogezea na kukuletea bila ubishi. Usisahau tu kwamba mimi bwana siishii kukupa tu maneno, huo pia nakupa na vitu ambavyo vinajili moja kwa moja, si mchezo yani. Jamani, natamani kumaliza lakini naona kama bado mnanihitaji vile. Mimi unaweza ukaniita German, the lioness voice, the only person with unique voice. Niseme tu asante kwa kuweza kuwa nami from the beginning until the end. Bye bye.